Ibn Jazar TV.
Naam, ingelikuwa ni ndoa basi ndoa ina mabwana harusi. Hafla ya leo ilikuwa na kategoria mbalimbali, lakini hasatan ilikuwa inawalenga vijana ambao leo wanaagwa kwenda nchini Malaysia wakiwa wamepewa ujumbe mzito ambao hauwezi kuelezeka. Wako 13, niko nao hapa wawili kuweza kuongea nao. Wamepokeaje hafla ya leo? Leo wakiwa tiketi zote zikiwa zimekamilika, lakini miongoni mwa tiketi ambazo mashallah tunaweza tukaziongelea kinagaubaga ni tiketi ambazo zimetolewa na Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niko hapa nao kuweza kuongea nao mawili matatu kuweza kujua wamepokeaje shughuli ya leo, hafla ya leo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako?
Kwa majina naitwa Tariq Rajabu Mtanga, ni mmoja kati ya wanafunzi waliopata fursa hii ya kwenda kusoma nchini Malaysia.
Malaysia unakwenda kusomea kitu gani?
Malaysia naenda kuanza na Foundation Arts kwa mwaka mmoja, then nitaingia katika bachelor ambayo itanihusisha na Media and Communication.
Media and mtu wa habari wewe.
Communication. Naam.
Karibu sana kwenye habari.
Asante.
Ehe, wewe?
Majina naitwa Khalif Mohamed Musa, naenda kusoma Malaysia kozi ya computer science.
Naam. Computer science.
Naam.
Ya hafla ya leo mlitarajia kama ingekuwa hivi, uzito wake na kadhalika?
Kiukweli hafla imekuwa ni kubwa na kwa jambo zuri zaidi tulitegemea tutakuwa ni watu wachache tutakaowakilishwa hapa, lakini tumeona mwitikio umekuwa ni watu wengi na zaidi viongozi wamekuwa ni wengi zaidi, jambo kiasi kwamba tumepata imani hata sisi wenyewe kwa kweli tunasapotiwa na watu wengi nyuma yetu. Hivyo kama wao walivyotuamini na sisi lazima tukawathaminishe mbele yetu na tufanye zaidi juu ya yale ambayo tunaenda kuyachukua huko nchini Malaysia.
Wakati mnakuja mlikuwa mnaelewa kwamba tiketi zenu bado hazijakamilika?
Hapana, tulikuwa hatujafahamu.
Lakini baada ya kufika sasa mkajua kwamba kuna tiketi bado. Mlitarajia kwamba mpaka mnaondoka tiketi zingekuwa tayari?
Hapana, lakini kwa mwitikio wa watu pamoja na support zao, tunashukuru Mwenyezi Mungu zimekamilika mpaka hafla kuisha.
Mnakwenda Malaysia na yamezungumzwa mengi. Mnatuahidi nini sisi kama Watanzania na hasa watu ambao wako nyuma yenu kupambana kuhakikisha kwamba mnatimiza malengo yenu?
Awali tulisikia hapa viongozi walisema kwa tayari walishatangulia wenzetu kule na tayari wameshaacha alama nzuri kama wao walivyoenda, nasi hivyo hivyo tunabidi tukazifuate zile alama na tabia, ili mradi tusije tukaharibu huku nyuma. Alikadhalika tukaongeze zaidi kama wao waliishia level fulani, sisi tukaongeze zaidi ya mazuri ambayo sisi tutaenda kuwakilisha Tanzania zetu. Pia ujuzi utakaochukua sio tu wa kuacha kule kule, lazima tutarudi nchini kwetu kuja kuwapa wengine ujuzi huo na utakuwa wenye manufaa zaidi kwa umma.
Kwa nini umeamua kwenda kusomea computer science?
Kiukweli computer science kwa sasa hivi kwa soko la ajira, yani ajira sasa hivi inategemea sana na teknolojia. Kwa hiyo kwa nchi yetu hapa computer science kwa muda hii miaka michache sasa hivi karibuni ni dili sana. Kwa hiyo nimeamua kwenda kusomea kozi hiyo ili kuja kuweza kusaidia nchi yangu.
Kwa lengo ni kuisaidia nchi yako na jamii kwa ujumla, na ukizingatia kwamba watu ambao hasa wana mambo ya teknolojia ni wachache sana.
Ndio kwa kweli.
Mimi niwashukuru sana kwa muda wenu na niwatakie kila laheri. Mungu awasimamie inshallah. Sisi tunawasubiria. Miaka mingapi media hiyo?
Miaka 4.
4. Na wewe?
Miaka 3.
Basi niwatakie kila laheri. Na ndugu mtazamaji, hawa ndio ambao mashallah kwa niaba ya Ibn Jazar TV wanaelekea Malaysia kwa ajili ya kwenda kusoma. Kushotoni kwangu nilikuwa naye mwandishi wa habari, moja kwa moja ameshaingia kwenye uandishi wa habari, lakini kuliani kwangu nilikuwa na mwana kompyuta anakwenda kusomea masuala ya computer technology. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Ibn Jazar TV. Bye bye. Asante.